Tumeona katika nyimbo ya Tetema vitu ambavyo tunaendelea kupost, watu wanajaribu kuuliza maswali. Diamond kapanda na bendera mbili, Tanzania na Nigeria, wakati una perform nyimbo ya Tetema. Labda kuna ishara gani hapo?
Kiukweli kwenye bendera mimi nilisema zile bendera zote za dunia. Nilipokuja pale sikujua hivi, mimi sikujua kiukweli, sikujua hivi inakuwa hivi. Mimi na zile nimekuja mbele, mimi naangalia kama Nigeria hapa.
Okay.
Lakini you never know. Mwenyezi Mungu anikapanga ile pale kaya hapa na hapa kaya hapa, kwa sababu pia hata kimuziki hizo nchi mbili ndio kama sasa hivi zinafanya vizuri Afrika. Kila mtu anataka kujiona Tanzania na Nigeria ndio tunafanya vizuri sana kwenye muziki. Na nchi nyingine zinafanya, lakini kwa front sisi tuko front. Bado Nigeria.
Lakini kuna idea imeleta hisia kwamba ile collab kwamba leo
Rudi nyuma kidogo, kuna wengine wanakosa content.
Ah, okay.
nimepiga collab na Tanzania.
Rudi nyuma kidogo wanasema.
Sio ile imezoeleka ile ambayo inatoka Nigeria.
Nashiki nimesikia wewe, nimekusikia hapa.
Bora kweli, bora tuonekana hivyo kweli kabisa. Puerto Rico sio kama haikubali ya Puerto Rico kwa sababu najua ile itatufungulia milango mingi. Ila Afrika najua ile pia ukiweka tu hela nyingi. Vyote zote bana, kila mtu unajua hivyo. Yaani kila zote nyimbo ni kubwa, zote ni nzuri.
Yeah.
Okay.
Ila nilikuwa naona tu na nilikuwa nachelewesha kutoa kisa tasubiria nyimbo za Puerto Rico, tutoe nyimbo yote.
Balaa.
Unajua bana.
Eh bwana, umepiga live kwenye nyimbo kama za nyingi ulizofanya kwa kibongo bongo, lakini nyingi za nje kama umepiga ni live. Kwa nini labda? Playback kwa nini?
Asikwambia mtu sio kila nyimbo unaweza kupiga live.
Yeah, you play.
Mtu anaforce kupiga live utapiga uongo. Kama goma sheki lile utapigaje lile? Goma limejaa utapigaje?
Ingekuwaje?
Na unajua kuna manyimbo mengine kiukweli kusema unapiga live ni uongo, taharibu sound utakuwa vizuri.
Okay.
Na kama unavyojua bado Watanzania tunazidi kujikongoja, lakini hatujafikia hivyo kusema tukiweka live utasikika live, unajua.
Sure.
Lakini tunaonyesha tu kama sisi wenyewe tunaweza kupiga live vile vile, tusidharauliane. Tunaonyesha nchi zingine. Ila kiukweli ukipiga playback sound linakuwa sahihi kweli, wewe ulikuwa unaona pale.
Balaa, yeah, sure.
Yeah.
Okay, moja ya comment ambazo huwaga zinatembea sana, Diamond umeupeleka mziki kwenye map. Diamond unaharibu mziki, Diamond unawashusha wasanii wadogo. Kwa comment hapa ambacho ngoja kwanza. Ngoja. Hicho nilikuwa najiuliza kivipi, lakini leo imedhihirishwa. Moja, vitu ulivyovifanya hakuna msanii anaweza kufanya. Mimi naweza nikasema hivi, sijawahi kuona Tanzania afanye hivyo, si ndio?
Hajafanya tu bana, kila anaweza kufanya.
Okay, hii ndio point ambayo watu wanasema Diamond unawadrop wasanii wadogo kwa sababu gani? Hiki unachokifanya hakuna mtu atatamani kuangalia muziki wa mtu mwingine, atatamani kuendelea kuangalia vitu ambavyo viko vya ubunifu. Unahisi hii kwa wasanii hawa wa Kitanzania, kwako wewe labda ungewasaidiaje? Yani hii vipi, yani ili vitu hivi viwe vya kawaida?
Mimi niseme kwa ndugu zangu wote wanamuziki, sisi wanamuziki kazi yetu ni kubuni buni tu vitu kama nilivyosema. Na usiogope kwenye kubuni kitu. Sio kila kitu unachobuni mtu atapenda, atataka, atafurahia. Wakati mwingine unaweza kufanya kitu kizuri, hata nyimbo unahangaika studio una shoot unatukana nyimbo mbaya, unajua ile una mind.
Yeah.
Kwa sisi kazi yetu tubuni tu, na naamini mtoto anaweza kufanya, ni mtu kuchukua time tu. Kiukweli inachukua time, inakula time. Unaweza ukakaa unapangilia, unafanya hivi na hivi. Kwa mfano kama kuna time nilikuwa napanda kwenye stage pale, muda kufungua panzia alikufungwa nika mind. Sasa mbona mjafunga panzia jamani, unajua? Ndio kufungua panzia jamani. Mbona ndio hivyo. Kwa sometimes inatakiwa ni kila mtu mimi naamini anaweza. Hakuna mtu anaandika timu zake hawezi asiwezi, hapana. Hii inahitaji uipe muda wako ukae ufikirie. Yaani unakaa unawaza, unafikiria, unaona okay. Hebu nifanyie hivi na hivi, nifanyie hivi, unakaa na watu bwana, naomba nisaidie, kwa sababu peke yako mtu hawezi ujue. Msinge kuwepo nyinyi watu wasingekuwa leo macho wote wanatazama hapa au vipi?
Yeah, sure.
Wasingekuwepo watu hao wa technician, maana visingekuwa hivyo. Kwa kukaa na watu na usilete ujuaji. Kuleta ujuaji kujifakia kitu unajua wewe hauwezi kufanikiwa. Kaa na watu bwana, tufanye mpango tufanye. Watu wanataka tu vitu tofauti. Kifanya vitu tofauti kila mtu atakuthamini, atakupenda.
Watu zaidi ya 100. Hii imeshtua wengi wakajiuliza, Diamond ameamua kuwapeleka watu 100 Kahama kutoka Dar. Kwa hiyo unaweza kuizungumzia kwa namna gani, kwa maana kwamba ulichokuwa umekilenga sasa hivi umekimaliza, watu wa Kahama sasa. Wale 100 bado unaondoka nao.
Naenda na Geita. Yaani natoka hapa naenda Geita, afu mimi nitaacha naenda Nairobi kwa sababu nina show Jumamosi Nairobi.
Okay.
Kuna kitu kimoja. Mimi naamini kila kitu ni mpangilio.
Yes.
Na mimi kuna kitu kinaniuma, kwa nini watu wengine wawezi eti sisi tusiweze?
Yeah.
How does it make sense? Yaani kwa nini siwezekani? Kama hatuna uwezo tutapanda hata mabasi tu. Na maana mimi kweli nikija hapa nimekuja kuomba bana katika media bana, naomba mnisaidie jamani bana, nilipeni mtu mmoja tu tiketi jamani, ende.
Yeah, why?
Itawezekana, lakini lazima uoneshe nia yako thabiti. Sio kila kitu kinataka hela, vitu vingine sio hela. Kujuana na watu kuishi nao vizuri bana, Pepsi jamani, naomba mnisaidie basi nipate stage. Jamani nisaidie vile, nataka nifanye jambo langu hivi na hivi, watu wapaone kwa faida sio tu yangu, kwa faida wa Tanzania wote, wa Afrika waone kama sisi tuna uwezo. Ndio hivyo, kwa namna tu ya upangiliaji na yani hiyo mimi naamini inasaidia sana. Namna kuona unatengenezaje mazingira mazuri na watu katika positive. Sio mtu unajuana naye unaweza kumtia vizinga vya kila siku, naomba hichi, naomba hichi, naomba hichi.
Yeah.
Tumia kwenye kazi yako.
Okay. Utengenezaji wa stage pamoja na jukwaa kwa ujumla, hii tunaweza tukasema ni local kabisa. Tumepiga mpaka migomba. Umeelewa? Migomba sio miti gani? Okay. Umeperform kwa masaa 5. Ndio?
Kuanzia saa 5 mpaka sasa hivi saa 10.
Saa 5.
Ulishawahi kufanya show yoyote ambayo ina masaa mengi hivi? Stage ikibandika hivi?
Sijawahi kufanya hata kule wakati na launch ya Bafu Mtandao nilifanya tu muda kama sijui dakika 45.
Okay.
Sikuwahi kufanya hivyo. Maana pale niliona mpaka management waona wakanionea huruma kwa huyu watu kumtoa. Na watu sasa watu wamelipa hela zao na watu wana mapenzi, watu hawachoki.
Yeah.
Kwa hiyo ukichoka unaonekana hey, si ndio umejifanya
Yeah, sure.
Vipi umechoka?
masaa 5 tena umechoka. Twende. Kwa inabidi ukomae, sauti inakauka lakini unakomaa hivyo hivyo unakuwa tena conductor unamsha kudele tena.
Twende baba. Yeah,
Yes.
Okay. Geita tunategemea tena helicopter.
Nafikiri tauliza management, lakini fani zangu ndo napenda hivyo. Lazima tutengeze madegesho. Unajua vitu vingine hivi sio kama usipofanya utakufa. Hapana. Ila mbwembwe. Lazima tuwe na mbwembwe watu wa Afrika. Sio wenyewe tunaimba Kiswahili. Wenzetu wanaimba Kizungu juu.
Yeah.
Unafanyaje dunia kuangalie? Unaimba tu Kiswahili na kuelewa unaimba nini? Lazima tutie madegeshe.
Okay.
Watu wa Marekani wakikaa wanashtuka huyu nani? Ukiangalia kuna mtoto wa Kimanyema bana. Unaona kama makipu ni wachapa ya vijiji na wanangu kama hawajaniangusha.
Yeah.
Ya mwisho kwangu. Ya mwisho.
Yeah.
Helikopta yangu ingeenda kule bila kijinge ni uma.
Ah, umesikia Mondi? Okay. Mondi, kwa show za wilayani mara nyingi huwa tunaona watu wanakuwa ni wachache sana, lakini wewe umejaza hapa na maandalizi ya kawaida sana.
Maandalizi ya kawaida. Ya kawaida.
Wewe umejaza hapa, unaweza kwenda wilaya nyingine labda?
Mimi sehemu yote tu ambapo kuna uwanja mimi naenda, lakini kwa kusema kupiga kwenye kiklabu nitakudanganya.
Okay.
Kwa sababu sitoakizi watu wangu. Yaani itakuwa kama unaona kama Geita tunapopiga pale na hapa tabasti pale. Maana yake pale na makelele hapa, maana kila mtu akifika hapa anawaza pale kitanda, anawaza mwanamke anaweza taka jembe. Nita mimi. Mara kitanda kisiwepo.
Diamond, umeshawahi kufikiria kuimba singeli kwa sababu hii ni mara ya pili kama sikosei?
Diamond,
Kiukweli singeli nitataka kijimbo kimoja nitafanya, sio mnafiki. Oh, mbona ninapamsha popo? Kiukweli maana na freestyle tule beat la J, maana beat la J nikamwomba J naomba beat lako mwanangu namshie popo. Kwa hiyo kwenye show ananipa.
okay,
Wewe mdogo mdogo, yangu mdogo mdogo na namsha popo.
Yeah.
Sikia beat ya singeli kwamba J naomba niamshie.
Uimbe.
Na kwa haraka haraka hivi vitu vyote pamoja na stage na kila kitu ambacho tumekiona kinaweza kuwa kimegharimu kama shilingi ngapi?
Hiyo management mimi sijui, mimi najua tu kuimba. Mambo pesa sijui.
okay, Diamond umekuwa ni msanii ambaye umefanikiwa sana na tunaona sasa hivi wasanii kusema kwa Tanzania ni wachache ambao wametoboa zaidi kama wewe, si ndio? Aufikiri labda kufanya workshop kwa ajili ya wasanii wengine ambao wanakuwa sasa hivi wa Tanzania ili kuwapa nuru kwamba huku mbele tunapaswa kufanya kitu kama hiki, tunapaswa kufanya kitu kama hiki. Aufikiri kufanya kama workshop kwa kukutanisha wasanii kuwapa kama semi?
Kwambia kweli. Nikwambia kweli.
Yeah.
Wasanii sisi tulivyo ni wachache sana mtu anaweza kuwa na roho sahihi ya kumwambia kitu akakusikiliza. Ni wachache sana ukaona, kwa mfano kama una show hapa amekuja kama Blaza Malo hapa. Sio kila mtu anaweza kufanya hivyo. Elewa, wachache sana. Unajua mimi sababu ya kuanzisha record label nilikuwa naona kuna mianya, naona kuna nafasi. Ila unaweza kumshauri msanii, msanii anaona kama huyu ananitaka kunizingira ni unajua mtu anaweza kama anataka kumzunguke.
Yes.
Yeah.
Namwambie jamani, ukifanya hivi na hivi unafanikiwa hivi na hivi, mtu anakusikiza anaona wewe bana, unataka kujifanya unajiua. Nikaona isiwe kesi, ngoja nifungue record label yangu, nitafute wasanii wangu ambaye tangia mwanzo naambia kabisa nakutoa, fuata njia hizi ndio zitazokusaidia. Usipofuata na kuacha utajua mwenyewe. Na ukiangalia kweli wasanii wangu wa WCB unawaona.
Kweli.
Kuna wasanii wengi nchi tofauti Nigeria, sijui wapi wana wasanii, unawasikia wasanii wao?
Hamna.
Hawana. Mimi wasanii wangu mpaka nafika time sana naonekana, yani tunaenda wanafanya matukio kama nawafanya mimi. Kwa sababu mimi nawapush kweli kweli. Ni bro, kama mwaka jana nilikaa sijatoa nyimbo, na push nyimbo zao kwenye collab zao. Kwa nini? Na push tu, na posti nyimbo ya huyu, najipost hata niko na demo na promote waende, kila mtu afanikiwe. Wasanii wengine wana ubinafsi wa nje. Hawa promote. Sitawezi kuwataja majina yao, lakini mnawajua. Sasa kuna wasanii wa nchi zao za Kiwest.
Yeah.
Yaani wana wasanii lakini wasanii wao mtu hampromote msanii wake anavyotakikana. Yaani mtu anashindwa kufanya hivyo.
Harmonize ametuweka kimasomaso.
Umeona? Watu kama kina Mwana, mtu kama kina Lei ana makolabo. Hii nyimbo Tetema imempa makolabo na Wamarekani, ana makolabo kibao mimi mpaka na kama vitu vingine naona, ana mdogo wangu mwaka huu amefanya kitu mbaya. Kwa sababu namna unavyojitoa katika watu. Sasa workshop unaweza ukataka kumwambia mtu lakini mtu asikusikilize. Kwa mimi nichoona kwa bana, mimi ninachofanya kwa wasanii wangu kama hawa nitawaelekeza bana, ukifanya hivi na hivi utafanikiwa, fanya hivi na hivi na hivi, ishi na watu vizuri, fanya hivi na hivi. Ndio maana ukiangalia WCB inafanikiwa, sio kama eti wanaloga, sio kama eti wanajua kuimba sana, sio ni ila wanafuata strategies za muziki unavyotakikana. Ila ukileta ujuaji kujifanya unafanikiwa. Sasa unaweza ukamwambia msanii kwa nia njema tu, mtu akaona kama wewe unataka kujifanya nani. Kitu kimoja tunawaambia wasanii wenzangu, sinia la muziki ni kubwa sana. Nakupa mfano leo, ukiangalia karibu na wasanii wote wa WCB, kila mtu kwa mkoa wake tofauti anafanya show.
Kila mtu anavaa show na kila mtu anakuahidi atajaza show yake.
Yeah.
Sasa kwa nini watu kama sisi tunafanya hivyo, kwa nini watu wengine pia waekeana bachuki na nini? Kwa nini tusitengeneze mazingira? Kwa sababu kama mimi wengine mtu anaenda kwa Arusha, mwingine ataenda wapi? Mikoa ni mingi sana, haina haja ya kutaka kutengenezana chuki. Tupeane mianya, tuelekezane. Ila mtu anaweza kutaka kumpa mtu mwanya akakuona kama snitch. Kuna watu pale, mimi wakati nimeanzisha media, kuna watu wengine wanakuaje kufanya interview.
Yeah.
Hata drop wafanye. Nikwambia kwenye media asiyetaka muache, hatukumfungulia yeye. Sisi tulifungua kwa wanahitaji wenye shida. Kama mtu anajiona yeye queen, kama mtu anajiona yeye king, mwache. Tumetoa kwa sababu ya watu wote, kila mtu apate platform. Pengine kuna platform zingine hapa watu wapate nafasi. Wapi? Ikaenda ikaenda, watu wakajua kama bana nguvu ya soda itaenda. Kumbe limeenda kweli bana rafiki yangu. Sasa hivi wote tuko nao na watu ndio hivyo, kwa tusitengenezeane chuki sisi. Jamani, muziki wa Tanzania haujafanikiwa bado hivyo.
Okay.
Yaani kiwalali haujafanikiwa hivyo, tusidanganyane, haujafanikiwa hivyo. Tunatakiwa sisi tushikamane, tuwago. Sisi tuingie front kwetu, tushindane na Wanigeria. Wanigeria wanaenda mita.
Yeah.
Ili mwaka jana mimi nimepumzika kidogo tu mita leo, naona ameniacha mbali, naona bwana.
Hata 4 hours
Sasa ndo nimeanza speed tena mwaka huu, naona kama bwana tuchukue na helicopter tuheshimiane.
Hapo hapo kwenye mafanikio ambayo umesema kwamba Nigeria wametutangulia.
Okay, sawa.
Wa Nigeria wametutangulia mbele sana. La umesema kwamba mwaka jana kidogo uliwacha nao wakaenda mbele zaidi. Lakini sababu kubwa unaweza ukasema kwamba ni majukumu ambayo upo nayo sasa hivi. Wewe ni MD pale Wasafi Media, si ndio? Haufikiri sasa kupunguza majukumu kaachia watu wengine nao endelee na muziki zaidi?
Kiukweli sikudanganya. Mwaka jana media imekula sana muda wangu. Kwa sababu ilifika time nikasema ukiwa na lengo kubwa la kutaka kushikana na vijana wenzako mfikishe sanaa mbali. Sanaa bila media bro ngumu sana. Ngumu sana. Mimi hata management yangu niligombana nao ujue. Ilikuwa na mind kinoma kwa sababu sifai show za muziki. Vita boss yake sio pia ndogo wetu. Yaani wana wananipigia simu za lama unajua, namwambia bosi, tushughulikie masuala ya media. Hii media ikisimama itatusaidia. Si umeona leo tupo tunashughulika nayo kama hapa tunakuja. Yaani inasaidia vitu vingi. Kwa kikweli ilikula muda sana. Ilinila muda, unawaza vipindi, unawaza nini, unawaza presenter gani hapa tumuite. Unawaza vitu vingi, unajua nani tumchukue wapi. Yaani unawaza makorokoro kibao Mungu wangu. Mtu anapost. Mwanzo mimi nilikuwa hata kipost habari. Nyingine zaandika kwenye caption. Msanii alipofika sasa. Kweli mimi nawaambia kuandika. Kwa sababu niamini chombo kikisimama kitatusaidia, sio mimi na watu wengi. Leo hii kuna waandishi wa habari wengi wako pale.
Yeah.
Kuna watu pale karibuni 100 na kitu nafikiri kama sikosei. Sina uhakika lakini mimi kuna watu wengine pia ingefika siwajui sura zao. Wallahi sio nadhani. Nafika pale kwanza wewe ni yupi? Mimi ndo nafaa. Okay. Lakini leo umeona tumejiliana wenyewe kwa wenyewe. Kwa hivyo kwa mwaka huu ni mwaka wa kupiga mawe, mwaka wa kuachia magoma na mimi majukumu yangu kitu kishasimamaga tu. Mimi najitahidi kwenye kila kitu kutafuta wasimamizi wazuri. Mimi muziki wangu Mwenyezi Mungu anisaidia na wasimamizi wazuri. Kwa sababu unajua wakati mwingine sio tu kuimba, una wasimamizi wazuri. Unaweza unataka kuandaa show kama kumbe mtu mwambie akafuatilia uwanja hajafuatilia. Yaani mtu unajua hivyo, kwa hiyo kinapokuwa na viongozi wazuri ndio hivyo. Kwa jitahidi tumejitahidi kupata pia kwenye media watu wanasimamia vizuri, kila sekta watu wanasimamia vizuri ndio itatusaidia. Kwa sasa hivi sasa ndio maana nimeona kama okay, naona chombo ing'ae, naanza mambo yangu ya muziki tena napiga mashuti.
Okay, asante sana bro. Naomba
Bro,
Asante kwa muda wako.
upumzike.
nadhani iko sawa.
Pumzike, hoja.
Kapumzike sisi.
Bana.